Naam, dakika zimetamatika kwa maana ya 90 zote za mchezo, na awali kabisa tulikuwa tumezungumza dakika 45 zilivyokuwa, kwa maana ya Yanga kuwa mbele kwa goli 1-0 katika dakika za awali, lakini tukaona pia matokeo yale yale yakiendelea vile vile, maanake mpaka katika dakika ya 90 ya mchezo, kwa maana ya Young African kuondoka na alama zote tatu muhimu na kujiweka katika mazingira rafiki zaidi, kwa sababu mchezo huu ulikuwa wa kiporo, tafsiri yake kuwa wamekutana sasa kwa maana ya alama na Azam FC na wakiwa wote manake wanaingia kwenye, wameshacheza raundi 28, lakini kesho Azam atatanua tena gap jingine kwa maana ya idadi ya michezo ya kucheza. Kama atapata matokeo basi msimamo unaweza ukabadilika tena kesho, lakini kimsingi kwa leo credit kubwa anapewa Young African kwa maana ya hayo matokeo ambao wameyapata, na naamini kuwa walikuwa wanayatafuta sana ya matokeo, yalikuwa ni zaidi ya alama tatu kwa ujumla wake, kwa sababu tutakumbuka kabla kuingia kwenye mchezo kulikuwa na minong'ono mengi, maneno mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa juu ya scenarios mbalimbali hususan za wachezaji pamoja na walimu, lakini pia baadhi ya wadau tu ambao ni wanachama juu ya klabu yao na wasiwasi kwa ujumla wake. Lakini mwisho wa siku watu walikuwa wamekaa wanasubiri kuona kama Young African anapoteza katika huu mchezo, tafsiri yake kuna vitu vingi sana vingeibuka, watu wangekuja na hisia tofauti, lakini kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huu inawezekana pia ikawa imefunika vitu vingi. Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe kimsingi, kipindi cha pili tuliona kidogo kuna mabadiliko ya kiuchezaji yalitokea. Tunaweza tukasema kuwa mchezo umepitia katika scenarios tatu au madaraja matatu tofauti. Daraja la awali ilikuwa kipindi cha kwanza ambacho Young African walicheza kwa kiwango cha ubora zaidi, kwa maana ya kumiliki zaidi mpira, kutengeneza nafasi nyingi, na ndio kipindi ambacho walibahatika hata kupata goli. Lakini katika kipindi cha pili tukaona Young African kasi yao ilipungua katika dakika takriban 20 mpaka 25. Kasi yao ilikuwa imepungua na Mwadui walikuwa wanashambulia zaidi katika lango la Young African, na eneo kubwa ambalo walikuwa wanatumia ni katikati mwa uwanja. Unaweza kuona kipindi cha awali tulimuona Zuberi Dabi, amini wing yao ya kushoto alikuwa anatokea zaidi katika upande wa kushoto, lakini baadaye tukamwona na switch anakuja anaingia kati. Kwa maana kipindi cha pili tukamwona na switch zaidi kuja kuingia kati, kwa maana ya mwalimu aliamua sasa, kwa kuwa maeneo ya pembeni katika kipindi cha awali hayakuwa na faida, akaamua kuswitch sasa atumie eneo la katikati, na tuliona anatengeneza nafasi. Kuna nafasi takriban mbili za wazi wamepata, lakini wenyewe tu umakini ulikuwa mdogo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa namna moja au nyingine kwa upande wao, na wameweza kuigharimu timu.
Kabisa, ndio.
Lakini maeneo mengine, kipindi hiko hiko cha pili dakika takriban 25 za mwisho kuna mabadiliko ambayo walimu au benchi la ufundi la Young African waliyafanya, kwa maana ya tulimuona Adem Saleh akiingia, lakini pia Mrisho Khalfan Ngassa aliingia pia Hikpeg Namien. Hawa ni wachezaji ambao walikuja kufufua tena ile ari ya kikosi cha Young African ambayo kipindi cha pili wakati kinaanza ilikuwa kama imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kuingia kwa hawa akaenda kurudisha tena ile spirit ya kupambana, na tukaona sasa wanarudi tena katika kumiliki mchezo, na unaweza kuona huku mwishoni wamemiliki sana mpira, na hata David Molinga pia alivyoingia, ingawa ameingia dakika za mwisho, lakini aliweza kuchukua mpira akawa amekaa nao akawa anazungusha walinzi.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi hasa mabadiliko ya Young African yameenda kubadilisha taswira ya mpira, lakini kimsingi matokeo yanaendelea kubakia kuwa goli 1-0 na alama 3 kwa Young African.
Rashid Hamisi, kwa kumalizia upande wako, David Molinga ameingia, lakini dakika za mwisho kabisa unaweza ukasema kwamba kulikuwa na haja gani ya kulipa tiketi ya ndege katika hali ya kawaida, lakini ameingia akahakikisha tu anaugusa mpira asije akatoka kapa bila kuugusa mpira. Pengine mashabiki sijui taswira zao zinakuwaje kwa fikra tu, lakini peke yake.
Kwanza unajua kitu cha msingi ambacho kimefanyika kwenye benchi la ufundi la Yanga, ilikuwa ni lazima at least kama dakika alizompa Molinga ilikuwa ni lazima zifanyike hivyo.
Ndio.
Yani kuonyesha kwamba alikuwa na umuhimu katika kuichangia timu matokeo.
Ndio.
Na hii situation imetokana na hali yenyewe halisi ya namna ambavyo Molinga imempelekea kule kuelekea Shinyanga, sio? Na ikazua taharuki tafulani kubwa kwa baadhi ya wachezaji wenzake na nini, kuonekana kwamba yeye ana thamani kuliko watu wengine. Ilifika mbali mpaka akaanza kufananishwa kwamba kama yeye aligomea Kwa nini isitokee kama ilivyokuwa kwa Kevin Yondani alivyogomea mechi za Singida. Kwa hiyo vitu vya namna kama hiyo vinajenga, lakini kuna pande mbili zimetumika kufanya maamuzi. Pande ya kwanza ni kuona kwamba waliomsafirisha kumtoa Dar es Salaam kumpeleka Shinyanga wametimiza wajibu wao kushirikiana na benchi la ufundi kwamba bana tulimpa umuhimu at least hiyo dakika alizocheza dakika moja au sekunde kadhaa hizo zinatosha. Lakini kwa upande mwingine nafikiri secretariat ya timu itakaa na kuweza kuona ni namna gani kama alikosea wao wataweza kufanya maamuzi mengine. Kwa hiyo ni pande mbili ambazo zitatekeleza majukumu yao kwa upande tofauti tofauti, lakini so far jambo muhimu ambalo lilikuwa linatakiwa kuzingatiwa hapa ni matokeo ya alama tatu kama alivyozungumza Gharibu Mzinga, na hicho ndio kilikuwa kitu muhimu zaidi. Haya mengine yote haya yanakuja tu kutokana na tafulani, lakini kama timu isingepata matokeo pengine haya mazingira ya Moringa kwenda Dar, ya kutoka Dar kwenda Shinyanga na mengine yaliyojiri yangekuwa ni makubwa zaidi.
Ndio.
Lakini binafsi kilichonisikitisha bwana Katanga,
Kabisa kabisa. Ndio.
niwe wazi kwa namna ambavyo nimeshuhudia hapa, sijui niseme ni tatizo ni sisi wa Tanzania, sijui niseme tatizo ni wasimamizi wa mpira katika mkoa wa Shinyanga.
Aha.
Kweli uwanja umechorwa kwa kuzingatia alama ya makatazo, lakini kwa umati namna ambavyo ulikaa na mazingira yale yanatofautiana kabisa na maagizo.
Ndio. Na michoro.
Kwa hiyo unaweza ukafikiria mara mbili. Sasa sijui tukubaliane tu kwamba bana hizi mechi zichezwe bila mashabiki, kwa sababu ndo moja kati ya mawazo yani tuone tukubaliane hivyo, sijui tucheze bila mashabiki
Kwamba mashabiki wasiingie? Mawazo tu. Mimi nakuelewa. Na hilo niliwahi kulifikiria hata mimi.
ama tucheze mpira idadi ya polisi wawe wengi kuliko washabiki,
Ndio yale yale sasa. Baki hapo unataka kupunguza umati, unaongeza umati.
ama yani tuone, unajua unapokaa polisi ni rahisi kweli kuzingatia, kwa sababu wao oda haina oda yao huwa haiombi, wanatakiwa kutekeleza kwamba bana distance hapa hapa hapa.
Yaani
Lakini kusema kweli kwa kitu kama hiki ikija ikatokea la kutokea, inawezekana kabisa hata mtu ambaye alitupa nafasi hii akaweza kujilaumu akasema da, mbona kama mambo yanakuwa tofauti na nilivyotarajia jamani.
Itakuwa ni shida sana. Waswahili ningejua tofauti na nilivyotarajia.